E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya NANDY baada ya Wolper kuweza kufunguka kwa mara ya kwanza baada ya mtoto wake kuwa amefikisha siku 40, Wolper alikuja na kuweka hadharani kwamba KAJIFUNGUA, lakini Mange Kimambi alikuwa ameshatuambiaga zamani sana, lakini Wolper alikuwa bado hajathibitisha. So baada ya mtoto wake kuwa amefikisha siku 40 akawa ametoka hadharani na kuthibitisha. Watu wengi sana waliweza kusema hey, si tunadhani umejifungua leo, kumbe mtoto ameshafikisha siku 40, kumbe hivyo yani. Lakini pale awali Wolper alikuwa amekaa kimya na kudai hizo tetesi ni za uongo, lakini kumbe Mange Kimambi alikuwa tayari ameshasema ukweli kwamba amejifungua, ila tu hataki kusema. NANDY pia vile vile Mange Kimambi alikuwa ameshatuambiaga zamani sana na akawa ametuambia kwamba alijifungua mwezi wa 8 kama tarehe 17 hivi, unaona bwana. So Mange Kimambi akasema kwamba amejifungua mtoto wa kike, lakini amepata taarifa kwamba bwana yule mtoto kidogo ana tatizo, kwa sababu alikuwa anatakiwa NANDY ajifungue Septemba mwanzoni, mwezi wa 9 mwanzoni, lakini ndo hivyo akajifungua Agosti tarehe 17. Ila watu wakasema hapana, huyo atakuwa tu huyo mtoto yuko sawa, kwa sababu wanasema hata ukijifungua wiki mbili kabla au wiki mbili baada ya ile tarehe ya kujifungulia si mbaya. Sasa NANDY yeye alikuwa anakataa katukatu, na tulikuwa tunaona pia kwenye comment anajibu mashabiki kwamba bwana hajajifungua, waendelee tu kumwombea kwa Mungu ili siku ikifika basi ajifungue salama. Lakini kumbe bwana mtoto alikuwa tayari yupo, NANDY kashajifungua. Hata kipindi anajibu jibu hizo comment, kina Jamaa Lokole wakawa wanasema jamani, hili na lenyewe la kuficha, jamani watu mnaficha mpaka kujifungua kwenu. Lakini NANDY hakutaka kuelewa mtu, yeye aliendelea kusema bwana hajajifungua. Leo ameweza kusema rasmi leo tarehe 31 ameweza kusema rasmi kuhusiana na yeye kujifungua. By the way, ameposti hapa picha ambayo ni video. Alafu baada ya kuposti video akaja tu akasema kwamba kwanza kabisa hii ni video jamani, ilikuwa inamuonesha NANDY akiwa hospitalini amemaliza kujifungua, so Billnass hapa ameenda kumchukua na nini. So anasema kwanza kabisa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ukuu wake, hakika amezaliwa binti wa Kichaga. Nikisema niongee yote sitomaliza leo, ila anachoweza kusema mimi nakupenda sana mama. Anasema maana nimeona umuhimu na ugumu wa kukamilisha kuitwa mama. So ameshuhudia uchungu ule, si mchezo. Anasema nyie na furaha mimi nina furaha sijawahi kupata maishani mwangu. Nilijua nimefurahia na mengi, lakini kumbe bado. Anasema hii ni furaha ya kweli kutoka ndani ya moyo wangu, vunguni mwa moyo wangu. Anasema mume wangu Billnass, asante kwa zawadi hii, asante kwa kunipa best friend. Anasema kila na bila kuwasahau Assemble Insurance, mimi na balozi wenu, kwamba mimi na balozi wenu mpya wote tuko salama, na madokta wote wa Aga Khan Hospital, asanteni sana kwa ushirikiano wenu na upendo wenu kwangu. New mom in town. Naona bwana. So hapa Mange Kimambi pia aliweza kusema amezalia Aga Khan, kuna ameweza kukiri kweli amezalia Aga Khan, lakini vile vile watu walikuwa wanasema kwamba mtoto NANDY anasubiria mpaka mtoto apate ubalozi ndo anatangaza kweli. So hapa pia mtoto kapata ubalozi wa hawa wanaojiita Assemble. So ameweza kupata ubalozi huko, naye pia ameweza kutangazwa rasmi. Hata pia Wolper mtoto alipopata ubalozi ndo akasema kwa, ndo akasema kwamba bwana mtoto kazaliwa. Hapa JUX akaja akasema hongereni sana Billnass na NANDY. Kwa JUX hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli, sijui anamcheka hapa, wacha tusomesome kidogo hapa. Huyu akaja akasema wewe lini, anasema kwamba wewe lini Juma, wewe lini Juma. Huyu akaja akasema na wewe oa sasa Juma, hata mtoto wa kusingiziwa basi huna. Kwa sababu kwamba kwani wewe mwanetu unakwama wapi Juma? Huyu akaja akasema kwamba anasema eti mpaka amalize kutangaza boxer ndo atapata mtoto.
Kwa sababu kwamba JUX upo bize na boxer, anasema kwamba uko bize na viboksa vyako. Anasema wengine wanaleta watoto, utaishia kupongeza tu boya wewe. Huyu akaja akasema kwamba Jumae Mr. Michupi, na wewe umetoa hongera, umri ndo unasepa hivyo. Hapa mwingine akaja akasema kwamba nyie kupata mtoto ni majaliwa, acheni hizo, muda wake ukifika atapata. Yeye akaja akasema JUX ambao mnamdharau Juma JUX, acheni hizo kejeli. Anasema mtu unafanya dhambi ya uzinifu halafu unaidhihirisha kwa mimba. Anasema kwamba secondary wangapi wapo katika ndoa hawana watoto. Anasema ndugu, tulia, pambana na maisha yako, ikifika riziki yako na muda wako uliopangiwa utapata. Mwingine pia akasema kwamba JUX, wewe endelea kutunisha majitu yako kwenye maboksi yako, wacha kuzaa. Huyu akaja akasema kwamba JUX, tutolee hiyo picha ya mkorogo yako hapo mbele, unatuaibisha wanaume bwana. Mwingine akaja akasema kwamba mwingine akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba Juma JUX, tunaomba bwana nawe uoe. Liliomi akaja akasema congratulations Billnass na NANDY. Huyu hapa Pitimani akaja akasema hongereni sana NANDY na Billnass. Mwingine akaja akasema kwamba MANGE nimekunyoshea mikono. Akaja akasema mimi nilidhani miguu ikivimba unazaa wa kiume bwana. Huyu akaja akasema hongera sana baby. Idris Rosani akaja akasema kwamba nampitia mtoto baadaye. Tuna misha za kwenda kufanya mimi na yeye, kwamba nampitia mtoto baadaye, tuna mishe za kwenda kufanya mimi na yeye shemu. Akaja akasema hongera kipenzi, congratulations. Huyu akaja akasema tunafanya connections za wazungu. Jamani. Kwa sababu kwamba congratulations Billnass pamoja na NANDY, Mwenyezi Mungu awakuzie mtoto wenu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.